Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Mandai TV tunakutana tena hapa. Mimi naitwa PK, karibu tuwe sote kuanzia sasa mpaka tamati ya kipindi hiki. Na bila kupoteza wakati mtazamaji wangu leo basi kwa kuanza katika kona ya mastaa tutaanza na huyu tunazungumzia Mrs. Rotimi. Inawezekana mwingine afahamu Mrs. Rotimi ndio nani? Au Mama Seven, yaani Vanessa Mdee V Money. Nikishasema V Money najua wengi sasa mtakuwa mmejua kumbe ni Vanessa. Basi ndio ambaye tunazungumzia kupitia kona ya mastaa. Kupitia kona mastaa leo Vanessa katika kupitia mtandao wake wa Instagram amelalamika ya kwamba kuna kampuni ambayo aliingia nao makubaliano kupitia kazi zake za sanaa za mziki, ambapo basi hiyo kampuni ilipaswa kiasi fulani cha fedha kiweze kumlipa Vanessa Mdee, lakini imeonekana kama vile kuna sintofahamu, kwa maana mpaka sasa Vanessa hajawaza kupata hizo pesa zake ambazo anazidai kutoka katika hiyo kampuni. Na ndio maana ikafikia basi hali ya yeye kuandika kupitia mtandao wake wa Instagram, aliweza kuandika kulingana na yale madai ambayo anadai. Lakini pia upande wa pili wa hao ambao Vanessa amekuwa akiwalalamikia waliweza kukiri, lakini pia wamesema kwamba hawakuweza kutoa malipo yake kwa sababu amekuwa akituma watu tofauti tofauti kufuatilia hayo malipo yake. Kwa hiyo kwa kuhofia kwamba yawezekana wakafanya kile ambacho anakihitaji, lakini je, hayo malipo yake yatafika kwake? Kwa hiyo ni kuona tu namna gani kwamba pia na wao kwa upande wao walikuwa wanajaribu kuprotect ili basi zile pesa zake zisiweze kupotea. Hayo ni kwa mujibu wa upande wa pili ambao unadaiwa na Vanessa Mdee. Kwa habari zaidi basi fuatilia peji yake ya Instagram Vanessa Mdee, kule utakutana na vitu vyote hivyo, utaweza kujua imekuwaje na kwa nini yote hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tukiachana Vanessa Mdee, tunakwenda kwa huyu nguli, naweza kumuita nguli wa sanaa, lakini pia ni producer mkongwe nchini Tanzania. Tunazungumzia P Funk Majani. Nikizungumzia P Funk Majani wengi mtakuwa mmemfahamu namzungumzia nani. P Funk Majani ni producer ambaye amewatoa wasanii wengi sana ikiwemo Juma Nature. Ni msanii ambaye P Funk Majani aliweza kumuinua kuanzia chini mpaka pale ambapo Juma Nature aliweza kusikika, lakini pia watu kumjua kwa ukubwa huo. Na hiyo yote ni kazi yake P Funk Majani. Lakini hapa leo katika upande wa P Funk Majani nazungumzia hapo nyuma kulikuwa na sintofahamu au tetesi zikidai kwamba P Funk Majani hapatani na mtoto wake. Hapa tunazungumzia Paula. Paula ambaye ni mtoto ambaye wamezaa na mwigizaji Kajala Masanja. Wameweza kuzaa mtoto huyo ambaye alikuwa anaitwa jina la Paula, ndio mtoto wao P Funk Majani pamoja na Kajala. Hapa basi kulikuwa na sintofahamu kwamba Paula hapatani na baba yake, na hayo ni kutokana labda na malezi ambayo alikuwa akilelewa na mama yake, lakini hayo ni kwa mujibu wa kwake P Funk. Wewe una uhakika na mimi sina uhakika. Lakini basi juzi kati hapa imeonekana kwamba watu hao kumbe hawana tofauti. Wakati wengine mashabiki tunaweza tukabeba vitu tofauti na vile ambavyo picha halisi ilivyo. Imeonekana kwamba watu hao wako sawa na wanapatana, ambapo Paula kupitia Insta story yake ya Instagram ameweza kuposti picha ya baba yake, lakini pia baba yake naye aliweza kuireposti ile picha, naye akaposti kupitia Instagram yake. Kwa hivyo watu mbalimbali wamekuwa wakimiminika katika peji zao na kutoa maoni, wengine wakasema ni kitu kizuri, lakini wengine wamesema kumbe inawezekana mtu ukafahamu tofauti picha unayoichukulia na jinsi hali ilivyo ni vitu viwili tofauti. Sisi tunasema bwana, kama wamepatana na kama wako sawa ni jambo la kushukuru, kwa sababu mtoto akikunyea unasema uwezo ukakata kiganja. Kwa hivyo hongera kwake Majani pamoja na Paula, wanasema mzazi ndio kila kitu. Kwa hiyo mzazi lazima umpende mtoto na mtoto lazima umpende mzazi, na baraka zote zinakuwa juu yako. Tukiachana na issue ya P Funk hapa, tunakwenda kumaliza na issue inayomhusu msanii Ommy Dimpoz kutoka kule Kigoma, Pose kwa Pose. Hapa leo basi kwa Ommy Dimpoz tulizungumzia ni imekuwa na tetezi nyingi sana kupitia mtandao wake wa Instagram. Ameweza kushangaza watu. Naamini hata wewe mtazamaji unaitazama kwa sasa, unaweza ukashangaa ni kwamba Ommy Dimpoz amekuwa akifanya vitu vingi sana kupitia peji yake. Kama wewe ni mtu wa karibu ambaye unafuatilia peji yake Instagram Ommy Dimpoz, utakuwa umeweza kuona wakati mwingine anakuwa anajirekodi, anaonekana kama kasura kama mtoto, kuna vitu fulani anaongea vya kuchekesha. Basi nikwambie tu Ommy Dimpoz aliweza kuposti picha zikimuonyesha yuko na wachezaji mashuhuri kutoka timu ya Manchester United, na mmoja wa wachezaji hao basi ni Cristiano Ronaldo.
Najua kuna wengine anaweza kushangaa. Lakini huo ndio ukweli na ndio uhalisia. Ommy Dimpoz amepiga picha na Cristiano Ronaldo, lakini sio Cristiano Ronaldo peke yake. Basi imekuwa gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii, wengine wakimpongeza Ommy Dimpoz, lakini wengine wamesema inawezekana zile picha, si unajua nchi za wenzetu wanaweza kutengenezwa sanamu la mchezaji fulani limekaa pale, ukiliona unaweza kusema huyu ni mtu huyu, kumbe ni sanamu. Kwa hiyo wengine wamekuwa wakihisi hivyo, lakini bwana sio sanamu, ni wao kweli, na kweli alienda kule na ameweza kupiga nao picha. Unaambiwa siku zote amini katika ndoto yako. Wewe leo hii ukiwaza kusema mimi nataka nifike sehemu fulani, je, unafanya juhudi gani kuhakikisha kwamba unafika ile sehemu unayotaka kufika? Lakini pia mbali ya Ommy Dimpoz wapo wasanii wengi, maana hii sio geni kwetu hapa Tanzania. Yupo ambaye kwa sasa hivi ni mkuu wa wilaya ya Temeke, Jokate Mwegelo, ambaye naye huko nyuma alishawahi kupiga picha na wasanii maarufu duniani. Alienda kwenye, nakumbuka ilikuwa michezo ya basketball kama sikosei, alienda kule, aliweza kupiga picha na familia ya Jay-Z pamoja na Beyonce. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, basi hiyo najua utakuwa unaifahamu. Lakini huo ni upande wa kona ya mastaa. Tukiachana huko katika kona mastaa, mtazamaji, tunakwenda katika ladha tamu. Leo basi ladha tamu, najua unataka kujua ladha tamu tuna nani? Leo kupitia basi kipengele cha ladha tamu tunaye Rons akiwa ana nyimbo yake anakuambia naanzaje. Ya, najua masikioni mwako itakuwa sio ngeni. Nyimbo hiyo basi amefanya vizuri kwa kushirikiana na Lord Music, na hiyo ndio kipengele katika ladha tamu. Naamini mtazamaji basi utakuwa umeburudika vya kutosha, lakini pia umeweza kuelewa na kujua yale pengine huenda ulikuwa huyajui. Yawezekana sio mtumiaji wa simu janja, lakini basi kupitia Mandai TV unaweza kupata yote ambayo yanajiri kupitia Instagram, ulimwengu wa mitandao ya kijamii. Mimi naitwa PK. Tukutane tena wakati mwingine.